Roho Mtakatifu.
Bwana yetu asifiwe sana.
Okay. Kwa hiyo anapokuja Roho Mtakatifu, anachokifanya ndani ya muumini kwanza awe shahidi.
Yes.
Kama Mkristo sio shahidi, manake ule uweza bado hujashuka.
Bado haujashuka.
Kwa hiyo ile ahadi ni Roho Mtakatifu.
Ahadi ni Roho Mtakatifu, ambayo kwamba huyu Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako, cha kwanza anakutengeneza, anakuimarisha.
Sawa. Anakutengeneza sawa. Anakuimarisha.
Ndio maana mara nyingi huwa nawaambia watu hivi, hata kanisani kwangu huwa nawaambia hivi, cha kwanza Yesu ana uwezo wa kukaa kwa watu wote.
Yes. Yeah. Sawa. Wote.
Mlevi, mwizi anakaa, jambazi anakaa, lakini Roho Mtakatifu anachagua mahali pa kukaa.
Yes. Anakaa. Chenyewe tu kinaitwa kitakatifu.
Anachagua mahali pa kukaa.
Pa kukaa. Yes, Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yes.
Kwa huyu Roho ana kazi nyingi za kufanya. Na ndio maana watu wengi leo wana uwezo wakawa naomba, lakini Roho Mtakatifu hayuko ndani yao.
Hayupo maisha yao.
Ameshaondoka ndani yao.
Yeah.
Wanaishi maisha ya ukomedi ndani yao.
Yes.
Lakini hapa wanafunzi waliambiwa wakae mahali pamoja, wawe na utulivu, ili huyu Roho sasa aweze kuingia ndani yako, kwamba ambaye yeye ndio Roho ya Roho wa kweli, ndio Roho wa uzima.
Wawe na utulivu. Yes. Aingie.
Yeye anafanya kazi, yeye ni mwalimu, yeye ni kiongozi, yeye ni muombaji, kwamba akiingia ndani yako, hata kama ulikuwa huwezi kuomba, my friend, utaomba, utaacha kuiba, kwa sababu yeye anakutengeneza, kwa sababu yeye anakaa ndani.
Yes. Hata kama ulikuwa mwizi.
Ina maana anapokaa ndani anatengeneza ule utu wa ndani, anaufinyanga utu wa ndani ambaye ndio Roho.
Yes. Yes.
Kwa hii ndio ahadi kuu ambayo Yesu Kristo aliwaambia wanafunzi wake.
Kwa hiyo kumbe ile ahadi ya Baba, mtapokea uweza, utavikwa ule uweza, ilikuwa ni Roho Mtakatifu, sio majumba.
Ilikuwa ni Roho Mtakatifu, sio majumba.
Kwa hiyo mtu anapookoka, jambo la kwanza anatakiwa atamani kujawa na Roho Mtakatifu.
Atamani kujawa na Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo akijawa Roho Mtakatifu, maisha matakatifu ni simple.
Amen. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja.
Yes.
Roho Mtakatifu akiingia ndani yako, hata kama unapita maisha ya shida, anakufariji.
Yes, anakufariji. Yes.
Hata kama unapita mahali pa kuonewa, anakufariji.
Anakutia moyo.
Nataka niwaambie watazamaji jambo moja waweze kukielewa.
Yeah. Yes, Lord.
Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, hata kama una changamoto yote ya maisha, my friend, akiwa ndani yako anakutengeneza.
Yes, come on. Yes.